Nyingine, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Ningependa kuchukua fursa hii mwanzo kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na rehma na amani zimfikie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tutachukua muda mwingi kwa sababu ni wakati wa ghada, na ningependa kuchukua fursa hii kuwaita ndugu zetu ambao waliotoka mbali. Ahsante. Ndugu zetu ambao waliotoka mbali. Kuna watu wametoka Nairobi hapa. Kuna watu waliotoka Nairobi, mashaallah. Kuna watu nasikia wametoka sehemu za Moyale na Marsabit. Ahsante. Kuna watu wametoka sehemu za Kisumu. Ahsantum. Kuna watu wametoka sehemu hizi za Nakuru. Mashaallah. Kuna watu ambao wametoka mbali. Nairobi, tuliokuja kutoka Nairobi ilichukua almost 3-4 hours. Na wale ambao waliotoka sehemu za Moyale iliyochukua takriban several hours, 6 hours. Kisumu masaa 5. Kuna watu walikuja kongamano hili iliwachukua siku 4 kufika kwa sababu sehemu walipotoka ni sehemu iliyokuwa mbali. Wametoka Burundi. Wametoka Burundi. Na wakapitia mateso na taabu nyingi kufika huku. Tukaonelea kama Risala Kenya tuwakirimu kwa juhudi zao na kwa mhango waliojitolea, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika mizani hasanati yao. Ndugu zetu wa Burundi waje mbele, kina Abdi John na timu yenu, naomba muje mbele. Sheikh, tutawakirimu lakini taaliki kidogo kutoka kwako. Naam. Sheikh, njooni mbele min fadlikum. Naomba muwapishe njia, wapite hapa katikati. Sheikh Abdi John, piteni. Media ni Abdi John. Karibuni Sheikh. Mulikuwa wanne, wanne yuko wapi? Naam. Ya swali, okay. Hamna taabu. Karibuni Sheikh. Abdi John TV, karibu. Alhamdulillah. Sheikh, naomba ujitambulishe na umetoka wapi watu wajue.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sina mengi ya kuzungumza kwa kuwa Sheikh kashayazungumza. Tunatokea Burundi, kwa majina naitwa Mauzo, natokea ndani ya TV ya Abdi John TV.
Muona Abdi John TV, sio? Kutoka Burundi. Naam Sheikh Mauzi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatan wa salaman ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Kwa majina naitwa Ndiho Kubgayo Akbar kutokea nchini Burundi. Kwa majina naitwa Ndiho Kubgayo Akbar. Ndiho Kubgayo Akbar kutokea nchini Burundi. Kadhalika mimi ni mtangazaji katika TV ya An-Nusra TV, Abdi John TV. Kwa hiyo tuko hapa katika kuzagaza dawa. Shukran jazila.
Asante. Kulikuwa na watatu. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Qudra Shaaban, ni kutokea nchini Burundi, nikiwakilisha Al Amnu TV na Amigo TV. Assalamu alaikum.
Ahsantum. Na wengine utatueleza majina yao kiasi wana swali. Utawakilisha ni kina nani majina yao?
Kuna Al-Istiqama TV pamoja na kiongozi wa msafara huu.
Amir wa msafara. Nilipoenda Burundi nilijifundisha kusema amakuru yenye murakome ndabakura kubera Allah. Hiyo ni Kirundi. Sheikh Nurdin, tafadhali. Kwa sababu ya wakati hawa watawakilisha wenzao. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Jamal ameenda Burundi mwaka huu, lakini mimi nimemtangulia miaka 15.
Lakini amenipiga bao kajifunza kuongea Kirundi. Ila mimi nilikuwa naenda kuwafundisha Kiswahili. Kwa hiyo na mimi nikienda siku nyingine nitajifunza Kirundi kuanzia sasa. Watu wa Burundi bana ni watu wazuri sana. Katika East Africa sijaona watu wana mapenzi ya dhati kwa mashekhe na kwa da'wa kama watu wa Burundi. Kitendo cha kusafiri masiku manne kwa ajili ya da'wa na kongamano, mimi na challenge Afrika Mashariki wote, East Africa yote. Nani anaweza kusafiri siku nne kwa ajili ya kufuata kongamano ya da'wa? Wengine mko hapa pa Nakuru kuja hamtaki, wengine mko Nairobi kuja hamtaki. Lakini wenzenu wamekata masafa, wamepanda milima, wameshuka mabonde. Mashallah tabarakallah, na wanastahili kupewa tuzo leo na taasisi ya Risala. Mimi nawapongeza kwa niaba yao na kwa niaba ya Warundi wote. Hakika Ar-Risala mmefikiria jambo jema. Hii ni kama appreciation, kuwapa certificate watakumbuka wenyewe kwa yale walio yafanya kujitolea kwao katika dawa. Kwa hiyo Sheikh Jamal, mmefanya jambo jema na nakupongeza wewe, napongeza na Risala kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, sasa tuwape zawadi hiyo.
Ningeita mashekhe watatu wawatambue, wapatie zawadi. Mwanzo Sheikh Zubair Bizimana aje hapa juu kutoka Burundi awatukuze. Sheikh Abu Hamza, Sheikh Abu Hamza na Sheikh Muhammadin. Sasa tuna mashekhe kutoka Kenya, Tanzania na Sheikh Abu Hamza. Kwa hivyo mtu wa kwanza takampatia zawadi ni Mavungo Juma. Sheikh ni Mavungo Juma. Naam, tafadhali. Angalia. Ndio hii, ndio kubwa akbar. Naam. Wa pili ndi Hakobwayo Akbar. Karibu Sheikh. Sheikh Abu Hamza. Pole na mkono kushoto. Na basha yake moja. Sheikh, hii basha. Itangishaka iko wapi? Kimbia kimbia Sheikh. Ntakuri tamaya. Ndio wewe. Akuje pia. Vya Mungu Shabani. Okay. Nitaombee kodra. Haya ndio huyu Sheikh. Sheikh Muhammad karibu. Jina limenishinda. Sheikh, wewe ndo Burundi.
Jina limeandikwa. Niho Kubwayo Kudra, Niho Kubayo Kudra.
Kudra hii kudra tu inatosha. Kudra. Kudra.
Ntakarutimana Fisto. Ntakarutimana Fisto. Tena haya majina mnajua kwamba yana maana. Hii neno Ntakarutimana manake hakuna kinachomshinda Allah. Ndio maana ya haya majina. Usisikii tu ni jina tu limekuja jina. Ntakarutimana maana yake hakuna kinachomshinda Allah. Naam.
Sheikh Nurdin ampokee.
Sheikh Nuru. Na mwingine anafuata ni Itangishaka Islam. Itangishaka Islam. Mashaallah. Anafuata ni Vya Mungu Shaaban. Anaumwa, Allah mwekee shifa inshallah. Aje mmoja apokee kwa niaba ya Vya Mungu Shaaban. Naam.
Sheikh Nurdin, naomba uatilie dua maalum hawa ndugu zetu na ndugu zetu walikuwa katika nchi ya Burundi na Waislamu kwa jumla.
Kabla ya dua, Sheikh Jamal, nikuulize swali.
Ulivyokwenda Burundi, Warundi hawajakupa mke?
Niko live, siwezi kucomment.
Kuna mashehe tumeshikwa. Sheikh Jamaluddin ameshikwa na mke wake, na Sheikh Zuberi ameshikwa. Na kushikwa ni sunna na mke wako. Kama hajakushika mke wako akushike nani sasa? Sio? Burundi ukienda mashehe lazima akupe mke. Huyu hapa huyu. Kasimama kwenye muhadhara wanawake wangapi wako tayari kuolewa na Sheikh Kishki? Huyu. Sasa nasifu tumtafutie mke hapa hapa Nakuru, mnasemaje?
Nimeshikwa Sheikh.
Ameshikwa. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma jazi ikhwanana kull alkhair. Allahumma kama ja'u bisalama fa'idhum ila salama salimina ghanimina ya rabbal alamin. اللهم كما جمعتنا في هذا المكان المبارك اجمعنا غدا جميعا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم ردنا إلى القرآن والسنة ردا جميلا. اللهم يسر لنا أمورنا. اللهم يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم احفظنا جميعا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم أعذنا جميعا من كيد الكائدين ومن مكر الماكرين ومن حسد الحاسدين ومن حقد الحاقدين ومن عين العائنين ومن سحر الساحرين ومن شماتة الشامتين، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Inshallah.